Kitu mimi nalilia lilia, naona watu wanatafuta sana kujua Chidi analilia nini. Si lilisho. Ila kitu nalilia lilia ni ile namna ya mimi kukaa na watu wangu sehemu, na mimi mashabiki waambiwe bwana Chid Benzi leo yuko uwanja wa Taifa, uone wananchi watavyokuja uwanja wa Taifa kuonesha kwamba tunamhitaji huyo, kumuona huyo.
Okay. Okay.
Sio mashabiki wangu wawatukane mashabiki wa Dudu au wawatukane si mashabiki wa Diamond. No jamani, hivi kweli aje series mimi naweza nikawa na beef na Diamond right now?
No.
Ama naweza sema eti kitu kibaya kwa Diamond right now? Yaani si hataki mtu atakukataa kwamba Chidi, acha wivu bwana. Umeona sijui. Una same case na Jux, narudia kila siku.
Yep.
Sijaona wivu kwa Jux. Si namuonea wivu nini nani jamani, nimeona kila kitu. Ila nasema vile vitu ambavyo vipo, but sasa nao watu wanachukulia advantage ya hicho kusema Chidi unakutana ikionekana hivi na hivi na hivi na hivi. Hivi acheni uoga. Acheni uoga. Mnaniogopa. Tuchukue.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.